Neema iliyoje leo sisi Waislamu wa Kitanzania tukiwa katikati ya Waislamu wa Kiganda. Na hii ndio neema ya Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Hujurat, innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vinginevyo waumini Waislamu popote walipo ni ndugu. Udugu wetu ni udugu uliounganishwa kutoka mbingu ya saba, ni udugu uliothibiti ndani ya Qur'ani tukufu, ni udugu uliothibiti kupitia katika kinywa kitakatifu ulimwenguni, kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naye Mtume anasema almuslim akhul muslim, Muislam ni ndugu yake Muislamu. Wakati tumebakisha dakika 10 au 15 kujiandaa kuja katika muhadhara, moja ya wenzangu niliambatana nao aliniambia ya kuwa alipata pendekezo siku mbili tatu zilizopita juu ya mada ambayo pengine yaweza kufaa kuongeleka katika msikiti huu. Nami nikafanya haraka kufanya research na bahthi kutafuta ujumbe katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo anwani ya muhadhara wetu huu unatuambia khamsatu ashya tudkhilu aljanna wa tubaid anin nar, mambo matano humwingiza mtu peponi na humweka mbali na moto. Ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyotokana na Abu Ayyub Khalid ibn Zaid al-Ansari radiyallahu anhu wa radiya an jami'i sahabati Rasulillah. Ni hadithi ndugu yangu iliyokuja katika Sahihu al-Bukhari, hadithi nambari 1396, na ni hadithi iliyokuja katika Sahihi Muslim, ni hadithi nambari 13. Al-Bukhari 1396 na Muslim hadithi nambari 13. Anna rajulan, kuna bwana mmoja alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala lah, akamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, dullani bi'amalin in amiltuhu adkhalani aljannata wa ba'adani 'anil nar, au dullani ila 'amalin au bi'amalin yudkhiluni aljanna wa yubaiduni 'anil nar. Na hivi ndivyo ndugu zangu masahaba walivyokuwa wakipenda kheri, daima wanamuuliza Mtume mambo mbalimbali. Safari hii anakuja sahaba kwa Mtume anamwambia Rasulullah, nifundishe, nielekeze juu ya amal ambayo amali hiyo nikiitenda hunipeleka mimi peponi na huniepusha na moto. Wala shakka anna kullana nuridu aljanna wa nakhafu min an-nar, alaysa kadhalik? Hakuna shaka ya kuwa sisi sote tunataka pepo na hatutaki moto. Kuna mtu ambaye anataka moto? Kila mtu anatamani pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Sahaba anamuuliza Mtume amfundishe amali moja tu ambayo akiishika, akiifanyia kazi, amali ile humuingiza peponi na humepusha na moto. Faadda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khamsata, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamsomea pale mambo matano. Na ukipitia katika vitabu vya hadithi waweza kukuta hapa sahaba huyu kapewa mambo matano, sehemu nyingine kaja sahaba mwingine kauliza amali ambayo Allah anaipenda na Mtume akampa nyingine. Mfano katika hadithi iliyo sahihi, rajul akhar, mtu mmoja mwingine, jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ayul a'mali ahabbu ila Allah, amali gani Allah anaipenda sana kuliko amali zote? Allah, tazama masahaba wanatafuta kheri, anataka kujua kheri ili aweze kukithirisha kheri, ili aweze kujiepusha na shari, ili aweze kujaza akaunti yake ya akhera. Nini Mtume alimwambia? Alimwambia salatu fi waqtiha, amali ambayo Allah anaipenda mno, anaipenda sana kuliko amali zote ni sala kwa wakati wake. Allah, salatul jamaa. Inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Allahu akbar. Inna as-salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta. Sisi tunaswali sio kukupenda tu, hatuswali kwa kufuata time tu za saa za ukutani, tunasali kwa kufata time tulizowekewa na Rabbul Alamin. Sisi tunafata saa ya mbingu ya saba, tunaswali sala kwa wakati wake. Hii ni amali ya kwanza. Mtume anamjibu mtu mwingine. Ile hadithi yetu ya amali inayomuingiza mtu peponi na kumwepusha na moto, au amali tano zinazompeleka mtu peponi na zinazomwepusha na moto. Tumestop kidogo ndugu zangu, tunachukua hadithi nyingine. Sehemu nyingine Mtume anaulizwa kuhusu amali gani Allah anaipenda, anasema salatu fi waqtiha, sala katika wakati wake. Kisha sahaba yule akasema thumma ayu, kisha kuna amali nyingine ya Rasulullah? Ni hiyo hiyo tu, sala kwa wakati wake. Akasema birrul walidain, kuwafanyia ihsani, kuwaheshimu, kuwatii wazazi wawili. Kisha akasema thumma ayu ya Rasulullah, niongezee ewe Mtume wa Allah. Kisha kuna amali nyingine tena, sala kwa wakati wake, kuwafanyia ihsan, kuwatii, kuwaheshimu wazazi wawili. Kuna nyingine. Mtume akamalizia ya tatu akasema wajihadun fi sabilillah, na kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anakuja sahaba mwingine anasema ya Rasulullah, ausini, niusie. Anamtazama anasema la taghdab, usikasirike. Ya salam, kif hal ahadun minna la yaghdab fi hayati? Hivi kuna mtu hajawahi kukasirika? Sheikh ushe kukasirika? Baba ushe kukasirika? Mtoto mdogo mashallah unakasirika hata wewe. Mtume anamwambia la taghdab, usikasirike. Akasema ausini ya Rasulullah, niusie tena ya Rasulullah. Anasema la taghdab, niusie tena, la taghdab. Kwa nini? Mtume alikuwa ni mwalimu, Mtume alikuwa ni profesa, Mtume alikuwa ni imam, si imamu tu wa watu wawili watatu, imamu dunya Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam ni imamu ya dunia nzima. Mtume Muhammad ni raisi wa maraisi wote. Mtume Muhammad ni raisi wa manabii na mitume wote. Ni kiumbe bora kuliko viumbe wote, khairu khalqillah.
Kwa nini? Anamwambia la taghdhab, usikasirike, usikasirike, usikasirike. Kwa sababu anawajua wanafunzi wake, anawajua masahaba, anajua weakness ya kila mmoja, anajua dhaifu ya kila mmoja, anajua huyu ni mtu kukasirika, na akikasirika aweza kusema kila chochote, anatoa maneno machafu, maneno mabaya. Hata babake kaambia, we baba we stop, angalia mzee, nakuheshimu mimi. Hasira mbaya sana. Anakuja sahaba mwingine anaomba mtume amuisie, niusie ya Rasulullah. Anamuhusia salatul jamaa, anajua daima anachelewa salatul jamaa. Niusie, anamuhusia sala kwa wakati wake. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa, na yeye kana harisan, alikuwa anachunga mno mambo ya kheri na anapenda kuulizwa na masahaba zake na wanafunzi wake. Arrajul hadha yaqulu linabiyina waliustadhina walishaykhina wa muallimina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaambia Rasulullah, dullani bi'amal yudkhiluni aljanna wa yubaiduni minan nar. Ya Rasulullah, natamani pepo. Ya Rasulullah, naogopa moto. Kwa hivyo naweza kufanya kitu cha amali ya watu wa moto bila mimi kujua. Nijulishe mambo ya moto, amali zinazomuokoa mtu na moto, amali zinazompeleka mtu pepo. Akamwambia, kamtajia amali tano. Haina maana ya kuwa amali za kupeleka watu peponi ni tano na amali za kuepusha na watu motoni ni tano. Mtume anamjibu kila mtu, anampa ile dozi yake. Daktari, leo wewe waumwa malaria, malaria iko hapa Uganda, sio? Jinja iko malaria? Of course, Afrika yote hii, Afrika malaria. Unaenda kwa daktari, atakupa dawa ambayo dawa anampa mtoto wa miaka 10 si sawa na dawa anampa mtu wa miaka 30, tofauti dozi yake. Walidhalika Mtume naye alikuwa anatoa dozi kwa vile masahaba zake walivyo. Anamwambia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Awwal shay anamwambiaje? Ta'budullah. Amali ya kwanza kabisa ambayo ukiishika kisawasawa utaingia peponi na Allah atakuepusha na moto, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika khuliqna min ajli al-ibada. Sisi ndugu zangu tumeumbwa kwa ajili ya ibada. Lam nukhlaq linakul walinashrab walinalbas walinatamasha. Hatukuumbwa sisi kwa sababu ya kula chakula au kuja kunywa vinywaji vizuri vizuri au kuvaa nguo nzuri nzuri, au hatukuumbwa kwa ajili ya dunia. Nyinyi nyote mnakumbuka aya Allah katika sura Adh-Dhariyat anasema nini? Wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Sijaumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Aya inasema wama khalaqtul insa wal jinna, au inasema wama khalaqtul jinna wal insa. Ipi imetangulia? Kwa nini? Kwa sababu majini wameumbwa kabla binadamu. Mara ya kwanza kabisa Allah anamuumba Adam, wa idh qala rabbuka lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa Iblis. Ina maana Iblis alikuwepo kitambo kabla ya nani? Kabla ya Adam. Sisi sote baba yetu ni Adam. Mganda, Mtanzania, Mkenya, Mrundi, Mnyarwanda, Mreno, Mwarabu, Mchina, Msomali, Muhindi, Mzungu, baba yetu ni Adam na mama yetu ni Hawa. Jamani, annasu ala jihati al-akfai, ala jihati at-taswiri akfa'u abuhum Adamu wa ummuhum Hawa. Baba yetu ni Adam, mama yetu ni Hawa.
Na majini wote unaowajua wewe, majini, mashetani wote baba yao ni Iblis. Walidhalika Allah aliumba malaika kwanza katika hivi viumbe vitatu, malaika na majini na bin Adam. Wa kwanza wameumbwa malaika, kisha akaumbwa majini, kisha tukaumbwa sisi. Na kuna watu hii aya inawachanganya sana, wanasema Sheikh, hata mimi nimeulizwa Iblis ni malaika? Haujawahi kujiuliza? Unamwambia Iblis sio malaika, ni jini. Sasa vipi Allah anasema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba. Kumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adam, malaika wote wakasujudu isipokuwa Iblis. Hii inaonyesha Iblis malaika, sio? Na watu wanachanganyikiwa. Lakini jawabu, Iblis sio malaika. Allah amefafanua, ameweka wazi kabisa katika suratu Al-Kahf aliposema illa iblisa kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih. Iblis alikataa kumsujudia Adam. Kana minal jinn. Allah anasema alikuwa ni katika majini, hakuwa malaika. Lakini Iblis amri ile ilikuwa ikimhusu. Kwa nini Iblis hakusema lakini ya Rabbi, amri yako umewambia malaika, mimi sio malaika? Mbona hakujitetea? Alikuwa anajua kwamba hii amri pia na yeye inamhusu. Na Qur'ani inapozungumzia watu wa sampuli moja wote alafu mmoja iko tofauti na wao, Qur'ani inaleta kama jamu vile. Mfano, rais wa nchi yenu anaitwa nani? Museveni. Akisafiri huwa anasafiri peke yake? Peke yake? Haiwezekani. Lazima atakuwa na group, sio? Lazima atakuwa na bodyguard, sio? Hivi ukisema Rais Museveni leo asafiri aenda Tanzania, taarifa habari si ndio wanasema hivi? Mbona asemi rais kasafiri na mke wake na bodyguard wake? Wanasema hivyo? Hawasemi. Anatajwa peke yake kwa sababu mkubwa, wale wengine wadogo dogo, yani automatically yeye akisafiri na wale wanakuwepo. Lakini ikitokea matatizo kwenye safari, bodyguard kasimama muda wote, rais anaongea, kasikia kizunguzungu, kaanguka, amekufa, taarifa habari itasema, kwa sababu kuna kitu imetokea. Lazima yule mwanzo hakutajwa kwenye safari, lakini baada ya kupata shida ametajwa. Hivi ndivyo inavyokuwa ndugu zangu. Sasa Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wana Adam isipokuwa waniabudu. Hal malaika hawakuumbwa kwa ajili ya ibada? Ndugu zangu, malaika nao wameumbwa kufanya nini? Kucheza tu? Kwa nini Allah kusema wama khalaqatul malaikata wal jinna wal insa illa liya'budun? Iko aya anasema hivi? Hakuna. Kwa sababu Allah malaika kawaumba toka zamani kwa ajili ya ibada. Malaika wameumbwa kutokana na nuru, majini wameumbwa kutokana na moto, bin Adam sisi tumeumbwa kutokana na udongo. Malaika wameumbwa kwa ajili ya ibada. Kuna malaika wamerukuu mpaka toka wameumbwa amerukuu namna hii. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, toka anaumbwa mpaka kiyama hachoki. Wewe waweza? Imam akichelewa tu hii dakika 5 tu unamkumbusha imam, unamkumbusha vipi? Tushachoka sisi huko, sio mashekh? Kweli si kweli? Allah anawasifu katika suratul Anbiya. Sikiliza Allah anasemaje: Yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun, wanamsabbih Allah masaa 24, 24 saa, usiku na mchana, muda wote. Kuna malaika kazi yao ni tasbih, subhanallah subhanallah subhanallah. Hawachoki, hawali chakula, hawanywi maji, hawalali, hawasinzii, hawaoani, sio wanawake, sio wanaume. Walidhalika Mtume alipokwenda Isra na Mi'raj, Baitul Ma'mur, Al-Kaaba ya mbingu ya sita. Mnajua Baitul Ma'mur iko mbingu ya sita. Walbaitul Ma'mur wasaqfi almarfu', katika suratu At-Tur Allah ameizungumzia. Baitul Ma'mur ndio Nabii Ibrahim alayhi salam alipo katika mbingu ya sita. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwa siku wanaingia katika ule msikiti wa Baitul Ma'mur malaika maelfu wakiingia hawatoki. Kesho tena wanaingia hivyo hivyo, hawatoki. Subhanallah. Kwa hivyo Allah hakutaja malaika kuwa ni na wao kawaumba kwa ajili ya ibada, kwa sababu namna alivyowaumba miili yao, nafsi zao, roho zao, nguvu zao, kawaumba kiibada. Wako malaika wamesujudu toka ardhi imeumbwa au wao walivyoumbwa mpaka leo, yuko anasujudu, tunasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ni wako waliosimama, yeye ibada yake ni kusimama tu. Hivi ndivyo ilivyo. Sisi majini na binadamu tumeumbwa kwa ajili ya ibada. Fama hiya al-ibada? Ibada maana yake nini ndugu yangu? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema al-ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwali wal af'ali. Ibada ni jina, imekusanya kila jambo ambalo Allah analipenda na analiridhia. Lakini kuna ibada kuu. Ibada kuu ya Waislamu ni nini? Sala tano. Na hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna nabii wala mtume aliyekuja kwa watu wake isipokuwa anawaambia watu wake, wa ya qaumi ibudu Allah. Soma suratul A'raf, soma suratu Hud, utakuta manabii kila anayekuja kitu cha kwanza anawaambia watu wake, muabudini Allah, msimshirikishe na kitu chochote. Fala khaira fi man la ya'budu rabbah, hakuna khairi kwa mtu ambaye hamwabudu Mola wake. Fala khaira man la ya'budu rabbahu wa ya'budu dunyah, hakuna khairi kwa mtu ambaye hataki kumwabudu Mola lakini yeye anaabudu dunia. Kuna Waislamu wanaabudu pesa tu. Ta'isa abdu ad-dirham wad-dinar. Mtume amesema ameangamia anayeabudia pesa, Mungu wake ni pesa, fulus. Atasali ikiwa hapa imejaa, ikiisha tu aswali. Wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harf fa in asabahu khairun itma'anna bih wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusranul mubin. Wako watu wanamwabudu Allah kwa masharti. Suratul Hajj, kafanya research, katazame mwenyewe. Anamwabudu Allah kwa misimu, kwa muda maalum. Fa in asabahu khairun itma'anna bih, Allah akimpa neema, kamfungulia kidogo, kapata pesa, kapata kazi, anatulia pale. Akikosa tu anakwambia nitasali vipi na pesa sina? Si nitakuwa nawaza msikitini? Si nitakuwa nafikiria? Subhanallah. Na mimi ninasema ikiwa huna kazi, huna pesa, unashindwa kumwabudu Mola wako, ukipata ndo kabisa utakuwa humjui wewe, utakuwa uko busy na pesa yako. Allah ametuumba kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kumwabudu yeye peke yake. Wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a, Mwabudini Allah peke yake na wala msimshirikishe na kitu chochote. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, hakika kila umma tumewatumia mitume. Bani Israil wametumiwa nani? Mitume wengi, Musa wa Isa, mitume wengi. Sisi tumetumiwa nani jamani? Sisi tuna bahati sana, tunachezea bahati. Waswahili wa Tanzania wanasema tunachezea shilingi chooni. Tuna bahati kubwa. Sisi ni umma wa nani? Sijasikia mimi. Umma wa Beckham, umma wa Messi, umma wa Ronaldo, umma wa Ronaldinho, umma wa nani sisi? Ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abu Huraira radhiyallahu anhu siku moja alipita sokoni akaona ummatu Muhammad wako busy na business zao. Huyu pesa anauza, anachukua huyu, kelele sokoni, mnajua kuna kelele sana. Akakaa akasema subhanallah, tayari washakuwa wanashughulika na dunia. Wallahi umma wa Muhammad wa sasa hivi, karne hizi, wallahi na apa kwa utukufu Allah, ni wachache, illa man rahim Allah. Wengi wetu imani zetu ni dhaifu. Leo kama kuna mpira tu, mpira zinachezwa timu ya Uganda na timu ya Tanzania wacheze tu hapa Jinja, alafu salatul Jumaa ipo pale saa 6. Imamu, bahati yako hukuti mtu msikitini hapa, kwa atakwenda mpirani watu wote. Yuko tayari salatul jamaa impite akaangalia mpira. Uongo jamani? Mbona mmenyamaza bwana? Au mimi nadanganya? Abu Huraira akasema waihakum waihakum mirathu rasulillahi yuqassam, mna nini nyinyi? Mbona mko bize masokoni hamjui? Wakasema kuna nini? Akasema mirathi ya Mtume Muhammad inagauliwa msikitini. Masahaba wote akashtuka, mirathi ya Mtume inatolewa pale msikitini, anapewa kila mtu. Akasema naam, nyinyi mnauza hapa, mnaona pesa ni bora business, fungeni maduka, fungeni biashara, fungeni kila kitu, nendeni msikiti wa Madina, msikiti wa Mtume, mirathi ya Mtume, kila mtu kashachukua cha kwake, mimi nimeshapewa nasibu yangu, nishachukua fungu langu. Wakafunga maduka, wakaja haraka haraka kufika msikitini, wamekuta watu, huyu anasoma Qur'an, huyu anasema astaghfirullah, astaghfirullah, anaomba msamaha. Huyu anasema Allahumma salli ala nabiyina Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, anamsalia Mtume. Huyu anasema Allahumma ya Rab, ananyanyua mikono. Huyu ananyanyua mkono anaomba dua, huyu anasema astaghfirullah, huyu anasema subhanallah, huyu anasoma Qur'an, huyu wanahadithiana hadithi ya Mtume, huku anasoma. Anasema Abu Huraira mbona muongo? Sasa mbona watu kila mtu yuko busy hapa, kila mtu anasoma msikitini. Wakarudi wote kwa Abu Huraira wapi? Sokoni, alikuwa anawasubiria. Kama Abu Huraira, lam nara shay'a, hatukuona kitu sisi. Akasema lam tajidu fil masjidi ahada, msikitini hamkumkuta mtu. Akasema bala, tumekuta watu, baadhuhum yaqraun, baadhi yao wanasoma Qur'ani, wa baadhuhum yusabbihun, baadhi yao wanafanya tasbih, wa baadhuhum yadhkuruna Allah, baadhi yao wanaleta uradi nyiradi, baadhuhum yusalluna ala nabi, baadhi yao wanamswalia Mtume, wa baadhuhum yatadarasuna fima bainahum, wanasomeshana wao kwa wao. Sisi tulidhani kuna pesa wanapewa watu ya Mtume, ameacha nyumbani. Akasema waihakum waihakum, mna nini nyinyi? Mbona mnataka kujiangamiza? Alaysa hadha mirathu rasulillah, hamjui kama mirathi ya Mtume ndo ile? Alitaka Abu Huraira kuwashtua walilala wale watu. Anasema nikisema mirathi Rasulillah unadhani kwamba watu wanapewa dola 100, 500 kila mtu pesa? Mirathi ya Mtume hamjui ni kusoma Qur'an, kukaa msikitini i'tikaf, kumsabih Allah, kumdhukuru Allah, kusikiliza mawaidha. Hamjui kama ndo mirathi ya Rasulullah? Wakaona aibu, mawaidha yakawafikia.
Wakati mwingine ukitaka kumwambia mtu kitu usimpe direct, mpe indirect, ujumbe unafika. Na wakati mwingine indirect haifai, direct ndio inafaa. Kwa hiyo Abu Huraira hakwenda direct, bali alitumia njia ya mkato indirect, akawazunguka, wakafunga maduka, akaja msikitini, wakadhani pesa zinatolewa, kuja kufika anasema hatukuona sisi pesa bwana, hatukuona mali watu wakipewa. Anasema hamuoni kama kusoma Qur'ani, adhkar, tasbih, istighfar, kusikiza mawaidha ndiyo mali ya Mtume Muhammad aliyotuachia sisi mirathi yake? Wakawa wamekaa sawa pale. Ndugu zangu, amali tano zinazompeleka mtu peponi na kumwepusha na moto, ya kwanza kabisa ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama Mtume alivyosema. Ama ya pili, wala tushrik bihi shay'a. Ya pili, usimshirikishe Mola wako na kitu chochote. Ama umma wa zama hizi tumekuwa ni umma wa shirki, imani ni dhaifu mno. Ikiwa mtu mambo yake yako ovyo ovyo hayakai sawa, imani inatuma narogwa, nafanyiwa uchawi. Kuna watu wananiroga. Nani atakuroga babangu? Allah katika Suratu Fatir anasema, mwanzo kabisa Suratu Fatir anasema, ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'di. Allah akimfungulia mja wake mlango wa riziki, hakuna mtu atafunga. Hata Obama akija afungi. Allah kashafungua bwana. Allah si ndio mkubwa? Au kuna mwingine mkubwa kuliko Allah? Hafungi mtu. Allah anataka wewe 2013 uwe bilionea, utakuwa tu, hazuie mtu. Na Allah akisema nafunga mlango wa riziki, utakwenda hata kuuza tanzanite, utauza hata almas na dhahabu, upati pesa. Allah akishasema no no, yes yes, yeye ndo kila kitu, yeye ndo mwisho wa kila kitu subhanahu wa ta'ala. Mtume anamwambia Abdullah ibn Abbas, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in la yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Watu wote wakikusanyika pamoja wakataka kukusaidia we kitu, hawawezi kukusaidia isipokuwa kile ambacho Allah ameamua ukipate. Kila mmoja riziki yake ameandikiwa. Lakini leo Waislamu tumekuwa madhaifu wa imani. Anakwenda kuomba kazi kwa mganga. Mganga mnamjua? Unajua sisi Tanzania Kiswahili yetu kidogo sio sawa na nyinyi, sio jamani? Kwa hiyo ndio maana nauliza mambo mengine, mmejua mganga mnamjua? Mchawi, mpiga ramli mnamjua? Mtu anakwenda kwa mganga. Yuko mganga hapa Jinja, ana nyumba fleti 5. Mambo yake super safi kabisa, yupo. Unakwenda kwenye nyumba yake, nyumba mpaka unaingia kwanza, hiyo nyumba ya mganga unaingia lazima ufanye hivi. Alafu unakwenda kuomba pesa kwa mganga. Yeye mwenyewe kama pesa anayo angejenga nyumba nzuri. Kwamba mimi nimekuja kila nikipeleka kazi, application za kazi kampuni fulani, wenzangu wanapewa kazi, mimi bado. Mzee fikiria fikiria, mzee bwana nisaidie. Hakusaidia nini yeye mwenyewe maskini huyu bwana? Tazama shirki. Na yeye atapiga piga ile ramli. Wanatisha tu ile, hamna kitu. Ile mikwala sisi Tanzania tunaita mikwala. Kutisha tisha tu ile, hamna kitu, msanii tu muongo. Baadaye anakutazamia anakuambia, sasa wewe unajua kwa nini upate kazi, umefungwa. Nafungwa baba, mbona nimekuja mpaka nyumbani kwako, nimefungwa wapi? Akwambia umefungwa. Wewe kila siku unatembea, unatoka nyumbani, unaenda msikitini, unaenda kuomba kazi, umeenda paka kwako, akasema umefungwa. Kanifunga nani? Miguu yangu mimi iko wazi bana. Au umefungwa usipate riziki. Nani anaweza kufunga riziki ya mtu? Yuko mtu anaweza kufunga riziki ya mtu? Wallahi kama kuna Muislamu anaamini riziki yake inaweza kufungwa na mtu, huyu Muislamu ni bure.
Wallahi aombewe dua, Mungu amsamehe, amuongoze, arudi kwenye dini ya Mungu. Imani dhaifu kabisa hiyo. Sasa wewe yuko pale kwenye area yenu, kwenye street yenu ile, yuko jamaa moja mfupi hivi, alafu ana kipara kidogo hivi, ndio yeye anakufunga yule. Ala, wewe area nzima hamna mtu mfupi? Area nzima hamna mtu ana kipara? Sasa ni ujanja tu wa akili. Wewe unaamini kama huyu anajua, ujanja tu wa akili, kakushinda akili tu huyu. Shirki imeenea ndugu zangu Waislamu, wallahi alazim. Hauwezi tofautisha baina ya Muislamu na Mkristo sasa hivi. Mkristo atembea akianguka, oh, Jesus, na Muislamu akianguka. Sisi Tanzania baadhi ya watu, sio wote, alhamdulillah, kuna watu masha Allah, akianguka mama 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 mama, akafanya nini? Sema ya Rab, ya Allah, muumia, ya Rab nisaidie, nimeumia mja wako. Yupo kwenye gari, tairi ya mbele gari imebasti, ya Allah, sema ya Allah, sio mama, sio Jesus, sio. Haya ndio sisi, ndio imani zetu sisi Waislamu wa zama hizi. Kwa kitu cha kwanza kabisa ambacho kinampeleka mtu peponi na kumwepusha, amali tano zinazompeleka mtu peponi na kumwepusha na moto. Kwanza tumesema kumwabudu Allah. Pili jamani, kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Idha sa'alta fas'alillah, ukiomba dua muombe Allah peke yake. Ama kwenda kwa Sheikh kwamba Sheikh niombee dua, au Muislamu unamwona huyu mashallah mcha Mungu anajitahidi, anajua, anajaribu, inafaa kumwambia niombee dua. Mtume anamtuma Umar ibn Khattab, anaenda Yemen katika misafara ya kidini, anamwambia yuko mtu kule anaitwa Uwais, ukimwona mshike, mwambie kuombee dua. Sio yeye unamuomba, mwambie niombee dua kwa Allah. Inawezekana yeye mcha Mungu kuliko dua yake ikakubaliwa, hii ipo, lakini wewe unatakiwa wewe uombe sana dua, usitegemee watu. Ukiomba muombe Allah, ukitaka msaada mtake Allah msaada. Ikiwa kuna mtu anakutisha nitakufanya hivi, nitakuua, mwambie ya Rab, we mlinzi bwana, nipe malaika moja bodyguard anilinde mimi, na Allah anakupa. Lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amri Allah. In kullu nafsin lamma alaiha hafidh. Kila nafsi Allah amewapa mlinzi wa kuwalinda. Kwa jambo la pili ni kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Amali ya tatu, watuqimu sala, kusimamisha sala tano. Mayahudi wamesema kitu, na kitu waliosema ni kweli kabisa, sahihi kabisa. Wamesema, wanasema kama Waislamu wanataka dunia yote washike wao, wawe na power dunia nzima, Salatul fajri misikitini wajae kama wanavyojaa salatul jumaa. Sisi acha salatul fajri tu, hii sala ya kawaida la asr la dhuhuri misikiti haijai. Unataka kuniambia kwamba area hii hamna Waislamu? Jinja wako Waislamu kidogo, wengi wengi. Kama wanaamua wote kuswali, kila mmoja ataogopa Allah, atamuogopa Mola wake, ataamua kuswali, msikiti utatosha? Hawezi kutosha. Dhaifu al-iman, mtu kuswali hataki. Sala yenyewe Ijumaa hadi Ijumaa, na ndio maana Ijumaa misikiti yote inajaa. Sasa kama wewe kuswali kwa wiki mara moja tu, basi Allah naye akikupa chakula kwa wiki mara moja utakubali? Utakubali? Anakupa chakula kwa wiki mara moja, lakini wewe unataka kila siku akupe chakula, akupe mali, akupe dunia, unatamani. Atakupa vipi wewe amri yake hutaki kufanya? Yeye anasema niabudu mimi, wewe hutaki. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Allah anasema mimi sihitaji kitu kutoka kwenu, mimi tajiri. Sihitaji riziki yenu wala sitaki maji yenu. Mimi ndio natoa riziki na kupeni nyinyi. Jambo la tatu ndugu zangu Waislamu, kusimamisha sala tano. Na mtu anaisali sala tano muheshimu sana. Qur'an inasema hivyo. Suratul Baqara Allah anasema wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Sala ni jambo zito, anaitekeleza sala huyo ni mcha Mungu.
Anayetekeleza sala huyo ni mnyenyekevu. Anayetekeleza sala huyo ana heshima mbele ya Allah. Walidhalika yuko sahaba mmoja bedui tu alikuja alimkosea adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anagawa ile sadaka, anampa huyu, anampa huyu, anampa huyu. Kamtazama akasema, a'dil ya Muhammad, naona Mtume haufanyi uadilifu wewe, unampa huyu sana, huyu unabagua bagua wewe. Mtume anaweza kubagua? Subhanallah. Hakuna ubaguzi katika Uislamu. Mtume anasema la khaira baina arabiyyin wa a'jamiyyin illa bittaqwa au kama jaa. Hakuna tofauti baina ya mweupe, mweusi, Mwarabu, sio Mwarabu. Hakuna, anasema Allah haangalii, Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum. Allah hatazami sura zenu, hatazami miili yenu, hatazami ngozi yenu, hatazami kabila yako. Allah hatazami ukoo wako. Allah yanzuru ila qulubikum, anatazama nyoyo zenu. Nani moyo wake unampenda Allah? Nani moyo wake unapenda dini ya Allah? Nani moyo wake unampenda Mtume Muhammad? Nani moyo wake unapenda ibada? Allah anatazama nyoyo zenu. Attaqwa hahuna, ucha Mungu uko hapa, anasema. Attaqwa hahuna, ucha Mungu uko hapa. Walidhalika katika sura Al-Hujurat Allah anasemaje? Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Enyi watu, ya ayuha nnas inna khalaqnakum, mimi Allah nimekuumbeni nyinyi sampuli tofauti tofauti. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, tumekuumbeni kutoka kwa mwanaume mmoja na mwanamke mmoja, Adam na Hawa tu. Waja'alnakum shu'uban, tukakujalieni kuwa raia mbalimbali, wa qabail, mataifa mbalimbali, kabila mbalimbali. Kwa nini Allah kaumba kabila mbalimbali? Hivi Muislamu wa Uganda haujawahi kujiuliza kwamba kila nchi wana lugha yao? Nyinyi hapa acha Kiswahili. Kiswahili ni East Africa. Acha English, English sio ya kwetu sisi, English ya wazungu huko. Uongo? Lakini iko lugha yenu nyie. Lugha gani? Kisoga. Haya. Ina maana ya Jinja na Mbale tofauti. Allahu Akbar. Nani kakufundisha ile lugha nyie watu wa Jinja? Nani kafundisha watu wa nani, watu wa Mbale? Ukienda Kampala, nani kafundisha lugha yao peke yao, akiongea anasikia yeye tu, wewe usikii? Haujiulizi nani kafanya yote hii? Wapi? Hii lugha zimetengenezwa university ya wapi? University of America, of London? Ama hakuna. Hii katengeneza mwenyewe. Ukisikia Mwarabu na Mwarabu anashangaa, wanaongea utashangaa. Ukisikia Muhindi anaongea utashangaa. Ukisikia Mchina hata hujui anasema nini. Lakini Allah lugha yake kaumba Allah hiyo. Wenyewe wanaelewana safi kabisa. Na yeye akisikia wewe unaongea Kiswahili anakucheka, sema hao wanaongea lugha gani? Mbona lugha yao inachekesha? Kumbe yeye anachekesha kuliko mimi. Jamani, yani subhanallah. Huu ni Allah. Huu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa Allahu. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-Malik al-Quddus السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق الباري المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Kwa nini Allah kaumba wewe Jinja kuna lugha, Mbale kuna lugha, Kampala iko lugha yake, alafu iko Kiswahili mnasikia watu wote, alafu iko English mnasikia watu wote, alafu kwa nini Allah anasema litaarafu tu, mpate kujuana tu, hamna nyingine. Wewe kama Wajinja unasema mimi ni bora kuliko Wambale, unakosea. Wambale akisema mimi bora kuliko wa Kampala, anakosea. Mtanzania akasema sisi ndo Waswahili safi bwana, sisi ndo tunajua kuliko Waafrika wote, wanakosea.
Allah haangalii Tanzania, haangalii Uganda, haangalii Makka, haangalii Madina, anaangalia uchamungu wa mtu. Abu Jahal alikaa wapi? Aliishi wapi? Makka. Sasa mbona yeye hakuwa mcha Mungu? Kwa inshu, ndugu zangu, ni taqwa Allah, kumwabudu Allah, kuwa mkweli, kuwa na ikhlas, kuwa sadiq al-iman, imani yako ikawa ya kweli. Kwa hivyo amali ya kwanza kumwabudu Allah, amali ya pili kutomshirikisha Allah, amali ya tatu kuswali. Mtume alipewa sala alipokwenda Isra na Mi'raj. Allah alipotaka kuleta faradhi ya zaka, alileta aya tu, akamwambia Jibril, teremsha aya kwa Muhammad, aqimu salawatu zaka innama sadaqatu lilfuqara'i walmasakin wal'amilina 'alayha walmu'allafati qulub. Aya zimeteremka. Allah alipotaka kuleta funga, inshallah sisi baada tu ya siku, kabla siku 30 inshallah tutaingia kwenye funga. Ya Rab, Allah tupe umri mrefu, Allah tupe siha njema, afya, Allah tupe nguvu tuweze kufunga Ramadhani na tuwe wacha Mungu inshallah. Ibada yote Allah anataka kuleta, anampa Jibril amri, peleka aya kwa Muhammad. Aya inahusu amri ya funga, aya inahusu amri ya hija, aya inahusu amri ya zaka. Lakini Allah alipotaka kuleta amri ya sala, alimchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka mbinguni. Ndugu zangu, mnajua sala ilikuwa ni ngapi Mtume alipewa? 50 salatan, sala 50. Mtume kachukua, anashuka huko chini, anakuja kwetu, sala 50. Sala 50 ingekuwa kuna msikiti duniani? Hamna mtano, nani ataswali? Watu wenyewe sala tano tunashindwa. Ijumaa yenyewe unakuja imam anaswali, anaswalisha, hata khutba kusikia utaki. Anakutana na Nabii Musa alayhi salam. Musa anamwambia Muhammad, Mola amekwambia nini? Anasema kanipa sala tano, sala 50. Sema mimi nimepewa sala raka mbili asubuhi jua inachomoza, raka mbili jioni jua inazama. Jamani, si raha hiyo? Sisi tungepewa raka mbili asubuhi na jioni, tunalala tu, tunakula chakula, tunafanya kazi. Asubuhi unaamka kwenda kazini unapiga raka mbili, jioni unarudi kutoka kazini unapiga raka mbili, umemaliza kazi. Lakini wa Bani Israil raka mbili asubuhi na jioni imewashinda. Binadamu wagumu, binadamu mbishi, binadamu mkaidi, binadamu jeuri, kibri sana binadamu. Ya Muhammad, irji ila rabbika was'alhu takhfif, rudi nenda kwa Allah, mwambie kupunguzie hii hatari 50 uwezi. Mtume karudi, ya Rab, sala hii nyingi. Allah kaondoa sala 10, imebaki ngapi? 40. Karudi kwa Musa, Musa sema 40 bado nyingi, rudi. Kaenda tena, ya Rab, kapunguziwa 10, imebaki ngapi? 30. Kaenda hivyo hivyo, mwisho Allah anamwambia Muhammad, innaha khamsu salah, ni sala tano katika kusali, lakini malipo yake ni sawa na sala 50. Ikabaki wa sala tano. Ndugu zangu, tujitahidi sana. Wallahi, kila Muislamu siku ya Kiyama Allah atamuuliza, wewe unakuja msikitini kusali, jirani yako Muislamu unamwacha hasali. Siku ya Kiyama atasimama atasema, ya Rab, huyu alikuwa hanipendi, hapendi kheri na mimi, huyu ananiacha mimi naenda motoni. Kila siku anaenda, kila siku anaenda msikitini, hajawahi kuniambia hata siku moja. Ndugu yangu, si Muislamu, muogope Allah, utakufa wewe, hujui unakufa lini. Sali baba, twende tukaswali. Umwambie wama alaina illa albalaghul mubin. Usimwache jirani yako asali. Unapita njiani na vijana, unakutana na vijana wenzako na nini, mwambie vijana twendeni tukaswali. Mwambie, si umesema? Kwani ukisema utakufa? Mwambie kwa maneno mazuri, kwa hikma. Shika mkono, mwambie twende tukaswali bwana. Sala yenyewe dakika 5 Sheikh, dakika 5. Unakaa jobless masaa 5 kuswali dakika 5 unashindwa. Tuhimizane kuswali, tusiache mtu haswali. Mwambie amekataa basi, achana naye, baadaye anabaki yeye na Mola wake. Lakini leo wakuta Muislamu anasali sala 5, watoto wake nyumbani hawasali, mcha Mungu peke yake, mke wake hasali, mke wake hasali. Subhanallah.
Kuna kheri hapa? Baraka ya Allah itashuka kwenye nyumba. Kila siku problem haziishi nyumbani kwa sababu huyu baba anaswali, mama haswali. Wengine mama anaswali, baba haswali. Wengine watoto hawaswali. Baba anakuja alfajiri peke yake, haamshi watoto, haya haya swala twendeni. Mtihani mkubwa, tutaulizwa juu ya sala. Mtume anaambiwa na Allah katika suratu Taha, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Waamrishe, toa amri, waamrishe familia yako kuswali, na we Muhammad endelea kuswali. Hatuhitaji riziki yenu bwana, sisi ndio tunatoa riziki, na mwisho mwema ni kwa ajili ya wacha Mungu. Ismail alayhi salam, Allah amemsifu katika suratu Maryam, واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. Allah anasema mkumbuke Ismail, innahu kana sadiqa alwa'd. Ismail alikuwa ni mtu wa mkweli wa ahadi yake, akikupa ahadi havunji ahadi yake. Leo Waislamu wanaongoza kuwa ahadi zao za uongo, ahadi zinaitwa za Kiafrika. Atasema hivi baadaye atekeleze. Leo wazungu wanasifiwa kwa ahadi. Daktari anakuambia saa 4 kamili, unafika saa 4 dakika 3 anakuambia sorry, umechelewa dakika 3 bana. Mzungu vipi? Sema yeye time bana. Hii ilikuwa inatakiwa Muislamu ndo awe hivyo bwana, sio? Lakini leo Muislamu, leo unaambiwa mzungu asemi uongo. Si wote, wako wengine, lakini wengi wao wanaonekana wako straight. Hapendi kusema uongo, hapendi fitna fitna, majungu majungu, ahadi anajua. Tabia za Kiislamu zote zile sisi Waislamu tunatakiwa tujipambe nazo. Kisha Allah anasema wakana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Ismail alikuwa haachi familia yake isipokuwa anawaamrisha kusali tu, na alikuwa ni mtume ambaye ameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hii ni amri au amali ya tatu ambayo inamuepusha mtu na moto na kumuingiza peponi. Ama amali ya nne, watuti zaka, na utoe zaka. Wewe acha zakatu, sadaka za kawaida tu Muislamu leo anakataa kutoa. Hakuna bakhili kama Waislamu wa sasa hivi. Mimi nakwambia ni kweli kabisa, mabakhili sisi si mchezo. Lakini angalia jamaa ambao sio Waislamu, wakienda tu Jumapili kwenye ibada yao, kila mmoja lazima anapeleka sadaka. Baba anabeba sadaka, mama anabeba sadaka, mtoto atavaa vizuri, suti nzuri, anapewa na pesa ambayo na yeye unatoa sadaka. Sisi tunaamini dini yetu ni ya kweli, dini yao sio ya kweli. Si ndio tunaamini hivyo? Si ndio? Dini yetu si ndio ya haki? Dini zingine zote si za batil. Inna dina inda Allahi alislam, dini ya kweli mbele ya Allah ni Uislamu. Lakini vipi leo akiambiwa, yani Jumapili moja tu wanaweza kuchangisha jamaa mamilioni ya pesa. Wewe panda Ijumaa khutba msikitini, utatoa khutba aya za Makka za Madina zote, utamaliza yote Sheikh. Baada ya khutba hata 100,000 upati. Na mtu anamwambia kabisa msikiti huu umepasuka, jamani nyinyi mnaona vioo vimeharibika, tutengeneze nyumba ya Mungu, na yeye anaswali pale. Hamna chuma kama yeye, mgumu kweli kweli kama chuma. Na akitoa babangu, ha. Pesa yenu ndogo ni ngapi? Pesa ndogo kuliko yote 100. Kuna 100 na kuna shilingi 50, kuna 100, kuna 200, kuna 1000, kuna 500, si ndio? Sasa jamaa, si pesa si kwa huko jamani. Angalia mtu alivyokuwa na experience kwenye ubakhili. Pesa si kwa huko. Si unamwambia atoa, basi yeye anafanya mkono hivi tu.
Akitoa anatoa ile ndogo kuliko yote, mpaka unajiuliza huu mkono unaona? Anajua kwamba hii 10,000 hii nyingi, hapana, hii subiri, hii sawa sawa, chap, anatoa ile shilingi 50 ndogo kuliko yote. Waislamu wa zama hizi utafikiri hana imani kwamba labda akitoa katupa. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Na dini jamani, dini bila ya mali haiendi, asikudanganye mtu. Mtume sala sallam, Bibi Khadija mke wake wa kwanza akamuoa, alikuwa na pesa, alimpa akasema tumia kwenye dini. Abubakar Siddiq ana pesa, kampa akamwambia tumia katika dini. Allah anasemaje katika suratul Layl? Anamsifu Abubakar Siddiq, anasemaje? Alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbih al-a'la wala sawfa yarda. Alitoa kila kitu kwa ajili ya Allah. Kama kila moja anasema mimi maskini, pesa sina, atatoa mwingine, atatoa, dini haiwezi kwenda. Lakini kama tunakubaliana kila mmoja Ijumaa, kila Ijumaa tu leta 1000 tu. 1000 sio pesa nyingi. Msikiti mzima 1000 kila Ijumaa, kwa mwezi 4000 ya Uganda. Alafu inakaa kwenye sanduku. Na msikiti na wao wawe waaminifu, ile pesa itunzwe vizuri. Baada ya mwaka mmoja kuja kuhesabu pesa nyingi, utafanya jambo lingine, utanunua ardhi. Lakini watu hawataki kushughulikia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anasema Mtume sala sallam, jambo la nne, watuti az-zaka, na utoe zaka. Na zaka ni mali maalumu ambayo anatakiwa kutoa tajiri kuwapa watu wa aina nane kama ilivyokuja katika Qur'ani tukufu. Sura ya 9 At-Tauba kwenye aya 60 kama sijakosea, ya nambari 60 hivi, Allah anazungumzia watu nane wanaostahiki kupewa zaka. Muislam hata Ramadhani akitoa zaka hatoi zaka kama inavyotakiwa. Atatoa kilo 5 ya mchele, kilo 1 sukari, tende, anasema zaka nishatoa mimi. Nani kasema zaka hiyo? Soma sheria ya dini, zaka ni kitu gani? Kiwango chake kikoje? Ile ni futari tu Sheikh ametoa. Kwa hiyo amali ya kwanza kumwabudu Allah, amali ya pili kutomshirikisha Allah, amali ya tatu kusimamisha sala tano, amali ya nne kutoa zaka, amali ya tano na ya mwisho katika amali tano zinazompeleka mtu peponi na kumwepusha na moto wa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia watasilu arrahim, na unga udugu, ndugu zako usiwatupe. Una babako mdogo, kuwa naye karibu, mpigie simu, yule udugu wenu ule wa damu uendelee. Lakini leo tathmini na uzoefu unaonyesha ndugu wale wa karibu hawapendani. Huyu na huyu ni cousin, lakini hawaongei. Utafikiri labda ni maadui, Muislamu na kafiri. Huyu na huyu ndugu pamoja mmoja, matatizo. Fahal asaitum, Allah anasema fahal asaitum an tawallaytum, fahal asaitum an tawallaytum watufsidu fil ardi watuqatti'u arhamakum, kama ilivyokuja katika suratu Muhammad. Ulaika alladhina la'anahum Allah, Allah amewalaani wale ndugu ambao wanakata uhusiano na ndugu zao. Qur'ani hiyo, suratu Muhammad, kasome vizuri. Mtume anaulizwa, baba na mama wakishakufa bado natakiwa kuwafanyia ihsan? Akasema naam, unawafanyia ihsan hata wakiwa kaburini. Ihsani gani? Akasema as-salatu alayhima, uombee dua, usiwasahau wazee wako. Ya kwanza. Ya pili, walistighfaru lahuma, uombee msamaha. Rabbi ighfirli wa liwalidayya. Nuh alisema rabbi ighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan walilmu'minina walmu'minat wala tazidi adh-dhalimina illa tabara.
Na Allah anasema waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, waombee dua wazee wako, Allah awasamehe madhambi yao na makosa yao. Hii ya pili. Ya tatu, kuwatolea sadaka. Unahisi msikiti unahitaji mfuko wa simenti 5, wewe unaweza peleka amba ya Rab, hii sadaka nawatolea wazee wangu, wanakula thawabu peponi. Hata wanaambiwa leo mtoto wako katoa simenti 5 kwenye msikiti, kwa hiyo kwenye akaunti yako imeingia thawabu kadhaa wa kadhaa, anafurahi sema alhamdulillah, Allah kanipa mtoto mwema. Alafu miongoni mwao anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zao, kila jamaa ambaye anamhusu babako na mamako usikate, fanya kwa heshima nani ya marehemu babako na mamako. Ndio birrul walidain. Udugu leo umekatika. Acha waki Islam, hata ule wa kidamu hakuna siku hizi. Ama ukirudi katika udugu wa Kiislamu, Waislamu sasa hivi utafikiri tumerogwa, hatupendani kabisa, kila mmoja yeye na mambo yake tu. Nasiha, dini kupeana nasiha. Ndugu zangu, nimalize muhadhara wangu, nadhani time ya sala imeshafika, sio? Nimalize muhadhara wangu kuwashukuru. Niwashukuru kwa kunipa fursa hii adhimu, na wallahi mmekaa saa nzima msikitini au zaidi ya saa, wallahi hamjapoteza. Allah atakulipeni siku ya kiyama kwa hili. Mtume anasema wakikaa watu msikitini kusikiliza maneno ya Allah, Allah atawapa zawadi nne. Zawadi ya kwanza kabisa, wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasuna fima bainahum illa nazalat alayhim sakina, utulivu, sakina ya Allah inateremka kwa watu wote. Wa ghashiyatuhum arrahma, rahma ya Allah inawateremkia watu wote, kila mmoja anatamani rahma ya Allah. Hii ya pili. Ya tatu, wa sallat alaihim almalaika, malaika wanakusalia kwa jina lako. Allahumma msalie fulani kwa sababu ameketi msikitini saa nzima anasikiliza mawaidha yako. Neema kubwa, malaika anakutaja jina. Kuna watu malaika wanawataja majina na wanawalaani, ya Rabbi mlaani fulani, malaika wanalaani watu, wewe malaika anakuombea dua. Na ya nne ya mwisho, wadhakarahumullahu fi man indah, Allah atawataja watu wake hawa kule mbinguni, atawataja kwa sifa nzuri. Allah tujalie kupata zawadi zote hizi nne. Allah tujalie kuwa Waislamu wenye imani kamili. Allah tujalie tuwe Waislamu wenye kutekeleza amali hizi tano zinazomuingiza Muislamu peponi na kumwepusha na moto. Allahumma arhamna fa anta bina rahim, wala tu'adhibna fa anta alaina qadir, waltuf bina fima jarat bihi almaqadir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma kama jama'tana fi hadha almasjid almubarak اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى، اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى، اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل أعمالنا خالصا لوجهك، اللهم اجعل أعمالنا خالصا لوجهك. اللهم لا تجعل كل هذا هباء منثورا. يا رب حسن نياتنا، اللهم حسن نياتنا. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Kishki TV, nuru ya dini yako.